Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na watoto wake wa kiume ambao ni watoto wa Mzee Nyange, yani ule upande ambao Diamond yeye pia yuko kule baada ya miaka mingi sana kwa tukitambua kwamba Diamond ni mtoto wa Mzee Abduli, lakini ikaja ikabadilishwa na mamake akazipitisha kwamba yule mtoto ndugu zake ni kina Idi Santos, Ricardo Momo na yule dada mmoja jina lake kidogo limenitoka. Kwa hiyo manake ule upande ndo ndugu. Sasa siku ya jana nadhani Kapteni aliweza kusogezea, kuna video ambayo waliweza kuonekana vijana hawa ndugu watatu hawa, na sasa hivi naona upendo umekuwa mkubwa kwa upande wao sana, tofauti na mwanzoni. Mama Dangote ameamua kuwaweka karibu hawa watu wapendane, wapendane sana. Sasa hivi naona Idi Santos, Ricardo Momo, Diamond mwenyewe ni watu ambao wanafanana kiukweli, ukiangalia wanafanana, huwezi kusema kwamba hawa sio ndugu. Ndio maana tukimwangalia NJ mtoto wa Diamond anafanana sana na Ricardo Momo kwa sababu huu ndio upande wao. Nadhani sasa hivi hata watu wenyewe washaanza kuamini na zile stories za kwamba oh, Diamond mzee Abduli mlimnyang'anya mtoto, lakini mtoto ni wa mzee Abduli. Nadhani kila mmoja asiwe anakuwa anazipunguza kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyofanana hawa ndugu watatu wa kiume Idi Santos, Diamond mwenyewe pamoja na Ricardo Momo, unaona kabisa kweli kuna kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Ndio maana hata kipindi kile baada ya Mama Dangote kusema kwamba yule ndo mshua wake Mzee Nyange, alibidi aposti na picha kuonyesha jinsi gani wanavyofanana na Diamond Platnumz midomo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi hiyo chokochoko ya kwamba oh, Diamond mtoto wa Mzee Abduli taratibu inazidi kutoka. Sasa Mama Dangote bana ameweza kufurahia sana kuona hawa watoto wake, mtoto wake Diamond wa kumzaa, lakini pia na ndugu zake wawili Idi Santos pamoja na Ricardo Momo ambao wanashare baba mmoja wakiwa kwenye swimming pool kwa Diamond Platnumz wakiwa wanaogelea. Kwa hiyo mama mtu bana amekuwa happy sana, amejisikia faraja mno na akabidi aje atie neno moja hapa. Ukiangalia Idi Santos na Diamond wanavyofanana kiukweli hamna upinzani kwa kweli kusema kwamba oh hapana mara ni aje ni aje, hapana. Hawa watu ni ndugu kweli kweli. Mama Dangote amefurahia sana na anawaita yeye ni mapacha watatu, anawaita ni mapacha watatu, lakini bado watu wamekuja kumwambia kwamba Mama Dangote, kwa hiyo kwa nini ulimkabidhi Diamond kwa Mzee Abduli na ukasema kwamba Mzee Abduli ndo baba mzazi kwa kipindi hicho? Watu wasema kwamba maisha ndo yalisababisha afanye hivyo, kwa sababu inasemekana Mzee Salum Nyange alikuwa anafanya biashara ya mchele that time, kipindi hicho akiwa enzi za uhai wake alikuwa anafanya biashara ya mchele, lakini Mzee Abdul kipindi hicho maisha yalikuwa ni fresh, masuala ya magari manini yalikuwepo tu pale nyumbani. Kwa hiyo huenda mama aliamua kufanya vile kwa sababu ya maisha, hatujui lakini kiundani zaidi sababu ya kufanya vile mama, kwa sababu hajakufunguka kwa nini aliamua kumpatia mtoto Mzee Abdul kwa kipindi kile chote. Lakini japokuwa taratibu alikuwa anamwambia Diamond bwana babako ni fulani, na mama yake mkubwa pia alikuwa anamwambia wewe babako ni yule mfanyabiashara hivyo, unajua zile. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Mama Dangote ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akionyesha vijana wake hawa wakiwa wanaogelea.
Malaika wa mama ya
Kama tu kuangalia akasema kwamba mapacha watatu Ricardo Momo, Diamond Platnumz, Idi Santos, lakini Mudi naona kama vile ngazi ndio umetegemea kukuvuta mbele. Kwamba lakini Mudi naona kama vile akimwambia Ricardo Momo kwamba naona Mudi ngazi ndio imekufanya ukavuta kwenda mbele. Sasa baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli, mengi sana. Wasi kwamba Mzee Abduli aache hasira, hawa ni baba mmoja, ona vichwa vyao na sura zilivyojieleza. Rest in peace Mzee Nyange, una damu kali sana we baba. Mzee Abduli apunguze hasira. Sasa nimeanza kuamini kweli Diamond si mtoto wa Mzee Abduli. Wasema da, ila watu jamani, ila ni kweli kabisa ukiangalia Diamond na hawa watu ndugu zake watatu wengine hawa upande wa Mzee Nyange wanafanana sana. Kiukweli mimi na support yule mtoto Diamond Platnumz ni mtoto wa mzee Salum Nyange. Wasema kabisa kweli kabisa, yani wamefanana mno kikweli, wamefanana sana. Wasema ni kweli kabisa, hapo hakuna pingamizi. Tulimtukana Mama Dangote bure, lakini sasa naona ukweli tumeanza kujua na ukweli umeanza kujiweka wazi. Kwa watu wengi walikuwa wanahisi Mama Dangote anazingua. Wasema kwamba lakini kwa nini Mama Dangote aliamua kumpeleka Diamond kwa Mzee Abduli? Wewe akamwambia kwamba chezea pesa wewe. Kipindi hicho Mzee Abduli nasikia alikuwa na moto hatari, alikuwa na pesa kuliko Diamond alivyo navyo sasa hivi. Kwa hiyo Mama Dangote akaamua kujishobokesha kule na kung'ang'aniza ile mimba ni ya mzee Abduli, kumbe ilikuwa si ya mzee Abduli. Ndio maana mpaka leo hii unaona kabisa mambo yameenda ndivyo sivyo, na familia iliamua kumkataa mzee Abduli. Baada ya manake Diamond kuonekana na pesa pia, sasa kwa sasa tunatafuta nini? Alafu mzee Abduli sasa hivi hana moto. Tunatafuta nini kule kwake? Wasema kwamba da, kweli nimeamini hawa ni ndugu sasa. Yaani angalia wanavyofanana wote. Wasema wanafanana tu, mashallah, Mungu awazidishie upendo wa kweli, sio wa kinafiki. Naombeni mdumu na mkapendane kweli kweli. Mama Dangote, endelea kuwaweka karibu ndugu hawa watatu. Inaonekana wanapendana kweli, wanapendana sana. Wasema watu walio kwenye hatari zaidi kupata ugonjwa bawasiri, madereva, watu wanaokaa, okay. Watu wanaokaa kaa sana. Wasema mzee Nyange huko alipo anafurahi sana kuona watoto wake wapo pamoja, wanashirikiana na kupendana. Angekuwa hai naye sasa hivi ndio angekula matunda ya wanaye, ila mpeni zawadi kubwa ya dunia ni kumwombea dua nyie wanaume watatu mliobaki na dada yenu pamoja. Yule ni baba yenu kabisa mzazi. Na leo nimeamini kwamba mzee Abduli hana chake hapa. Wasema kwamba mashallah, they all be cheating brothers. Kwamba ni ndugu kweli kweli, afu wanapendezana na wameamua kuishi kindugu. Unaona kina Romy Jons siku hizi Diamond ashinde nao sana. Asili ameshaamua kuchagua upande wake kwamba si hawa ndugu zangu. Unakuta hata unajua mkiwa ndugu bana, hata akili pia zinafanana. The way unavyofikiria wewe, sometimes pia na ndugu yako anafikiria, kwa sababu ni baba mmoja. Kwa hiyo hata kama mama ni tofauti, lakini uwezo wa kufikiria unajikuta maamuzi yako unafikiria kuyafanya kwamba mimi bana mtaki nifanyie hiki, mimi nafanyaje, nawaza kufanya hivi, na ndugu yako pia anakuwa anawaza hivyo hivyo. Kwa hiyo Diamond akasema kwamba sasa mbona hawa ndio wenyewe sasa jamani, mbona hawa ndio wenyewe sasa, mbona hawa ndio ndugu zangu ambao nawataka, yani mimi kwa sababu ninachokifikiria, pia Idi Santos anafikiria kufanya hivyo hivyo, na Diamond pia akaamua kuwashika. Idi Santos akampa pia nafasi pale WCB Wasafi, lakini pia Ricardo Momo akapewa nafasi pale, mara ni manager hivyo. Yaani unajua aliamua kuwashika ndugu, hakuna kuliliana shida. Unapokea mshahara wako, nimekuunganisha mimi, unapata chochote, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond aliamua kufanya hivyo ili kuweza kuondoa ile kutegemeana kwa kila kitu, kufatana fatana sana. Na unajua zile vitu kama hivyo. Kwa Diamond ameshajipata na ndugu zake na wako happy sana, kila muda wana enjoy maisha kama tunavyokuwa tunaona kwenye videos tofauti tofauti na mambo mengine tofauti tofauti kila siku. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi ambazo kila siku sisi tunakusogezea hapa.